Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kuwawekea mazingira mazuri maafisa na wapiganaji wa idara maalumu za SMZ ili waendelee na majukumu yao ya kulinda amani na utulivu nchini. Hemedi ameyasema hayo wakati wa ufunguzi wa mradi wa nyumba mahanga na ofisi za vikosi za Valentia Zanzibar KVZ kambi ya Muyuni mkoa wa Kusini Unguja, ikiwa ni shamra shamra za kuadhimisha miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Amesema dhamira ya mapinduzi matukufu ya Januari 1964 ni kumkomboa mwananchi mnyonge, ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inaendeleza dhana hiyo kwa kuweka mazingira mazuri kwa kuwapatia miradi na maendeleo pamoja na nyumba za makazi ya maafisa na wapiganaji. Aidha, Hemedi amewaomba maafisa na wapiganaji wa kikosi cha Valentia Zanzibar KVZ kuthamini juhudi za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kuwajibika kwa kufanya kazi kwa bidii na maarifa ili kuendelea kuiweka Zanzibar katika hali ya amani na utulivu.
Kwanza nimekuja kwa ajili ya ufunguzi wa mradi huu wa maendeleo wa nyumba za maafisa, nyumba ya mkuu wa kambi ya hapa Muyuni, lakini na jengo la ofisi ambayo kimsingi nimetembelea na nimeona. Kwanza napenda niseme kwamba nimeridhishwa na maendeleo ya mradi huu. Kwa hakika nilipokuja kuzindua huu mradi nilikuwa napata shida, maana almost miradi yote niliitembelea, lakini kama alivyosema mkuu wa mkoa, kwa sababu mradi huu ulijengwa haraka haraka sana, ule wakati wa ratiba zangu sikupata fursa ya kuja kuuona. Nikawa najiuliza kwamba mradi utakuwa uko kwenye hali gani, lakini nilipokuja nikatembelea, nikaona na nikaamua kuzindua, kufungua. Nimeridhishwa sana na maendeleo ya mradi huu. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wizara, kwa maana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako yote, kumpongeza katibu mkuu na wataalamu wenzake wote, kwa sababu najua wamefanya kazi kubwa ya usimamizi, lakini kumpongeza sana Luteni Kanali Shamhuna, anastahili kupongezwa kwa kweli. Amefanya kazi nzuri, amesimamia vizuri, pamoja na kuletwa fedha, pamoja na kutoa miongozo, lakini pia na kazi ameifanya vizuri sana. Najua maafisa na wapiganaji mlimsaidia vizuri, ndio maana mradi huu ukawa umekamilika vizuri. Hongereni sana. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana ndugu yangu Ahmada Shah, mbunge wa jimbo la Kwahani na mkandarasi hapa. Sikujua kwamba kazi hii amepewa yeye, lakini nilipokuja nikawa naangalia alama za nyakati, Shah kaja kufanya nini huko? Najiuliza kwenye nafsi yangu, kutoka Kwahani mpaka Muyuni najua kwao huko, lakini nilikuwa najua leo kule pilika ziko, lakini baadaye nikagundua mradi huu tulimkabidhi yeye. Kwa hakika amefanya kazi nzuri, kazi ya kizalendo, na niwaambie huyu mtu amekuwa akifanya kazi kubwa ndani ya taifa letu, tena za kujitolea bila kuangalia fedha. Tunakushukuru sana kwa niaba ya serikali na tukuahidi tutaendelea kufanya kazi nawe. Nisinge sita kusema kwamba mradi kama ungekuwa mbovu, ndugu yangu Shah, leo ingekuwa tumemalizana hapa. Huo ndio ukweli, lazima moja tuite moja.
Lakini niseme wazi, kazi iliyofanywa ni nzuri na sote tumejionea haiba, na wale ambao hamjapata nafasi ya kuingia ndani ya hizi nyumba, basi mnaweza mkaingia mkenda mkajionea. Kwa hakika imefanywa kazi nzuri, na mimi kama mtendaji mkuu wa shughuli za serikali, lakini kama mwenyekiti wa kamati ya maadhimisho, nimefarijika sana kuja kwenye mradi huu na nimeridhishwa kabisa na maendeleo ya mradi huu. Hongereni sana. Ni uchumi. Badala ya nchi kuwa salama, kila kitu kipo vizuri, kinachotakiwa nini? Uchumi. Maana ukizungumzia maendeleo ni uchumi, ukizungumzia afya ni uchumi, ukizungumzia barabara ni uchumi, ukizungumzia miundombinu mingine ni uchumi. Neno uchumi lina wigo mpana, maana huwezi kufanya uchumi kama huna afya, huwezi kufanya uchumi kama huna barabara, huwezi kufanya uchumi kama hapana usalama. Yuko mtu mliomsikia sasa hivi anaenda kuwekeza Ukraine? Nani mwenye fedha zake akisema sasa hivi naenda Ukraine kuwekeza? Haendi, kwa sababu hapapo salama. Sasa huu uchumi nimeutaja kwa sababu wakati Luteni Kanali Shamuhuna anatoa taarifa pale, alieleza mipango thabiti ambazo kikosi hichi kimejipanga kujiimarisha kiuchumi. Na mimi nikiri, nimevutiwa sana na jambo hili. Luteni Kanali Shamuhuna, muliendeleze, na serikali tutatoa kila aina ya ushirikiano, kwa sababu mkiweza kuyafanya hayo mtaweza kujitegemea kwa baadhi ya vitu, na mwisho wa siku kikosi hichi kitakuwa kinaweza kupata fedha kwa namna tofauti na mtaweza kufanya maendeleo makubwa zaidi, sio ile ya kusubiri hazina, mtachelewa. Lazima tuwe na mbinu mbadala. Mazingira mazuri haya ambayo mmeyaweka, mkiendelea kutanua wigo wa kiuchumi, miradi ambayo mmeizungumza ikiweza kutekelezeka, na kuhakikishieni kikosi chetu hichi kitaendelea kuimarika vizuri zaidi.
Akitoa taarifa ya kitaaluma ya mradi huo, Katibu Mkuu Afisi ya Rais Tawala za Mikoa na Idara Maalumu za SMZ Issa Mahfuzu amesema utekelezaji wa mradi huo kwa Zanzibar ni wa miaka 5 kuanzia 2018 2019 hadi 2020-22 hadi 2023 na utagharimu jumla shilingi bilioni 4 na milioni 170.
Mradi huu ujenzi wa nyumba, kota, afisi na mahanga ya kulala askari wa kikosi cha Volunteer ni mradi unaoendelea wa miaka 5 ambao ulianza mwaka fedha 2018-2019 na unategemewa kukamilika mwaka fedha 22/23. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka wa fedha 21/22 kikosi kimepanga kutekeleza mradi huu wa kujenga kambi za Kikongwe na Muyuni kwa upande wa kusini Unguja, Mto wa Maji kwa upande wa kaskazini na Mwanyanya kwa upande wa mkoa wa Mjini na Magharibi. Aidha, kwa mradi mzima kikosi kimeidhinishiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 170, ambapo hadi kufikia mwezi wa Juni 2022 kikosi kiliingiziwa jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 998 laki sita elfu moja na themanini ambayo ni sawa na asilimia 72. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa kambi ya Muyuni Kikosi kilipanga kutumia jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 50, ambapo kwa mujibu wa mkataba kikosi kimetumia bilioni 1 milioni 39 laki 3 elfu 54 laki 9 na 35 kwa ajili ya ujenzi wa afisi moja, kota 5 na nyumba moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ulianza kutekelezwa mara tu baada ya kufunga mkataba wa usambazaji wa vifaa vya ujenzi baina ya kikosi cha Volunteer Zanzibar na mzabuni mnamo mwezi Machi 2022 na ulipangwa kumalizika mwezi Februari mwaka huu 2023. Kwa mujibu wa mkataba, ambapo hadi sasa ujenzi umekamilika kwa 100% na majengo yako tayari kwa matumizi yaliyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yote hii ya ujenzi unaiona mbele yako imefanywa na mafundi ambao ni maafisa na wapiganaji wa kikosi cha Volunteer Zanzibar ambao pia wanufaika wakuu wa mradi huu. Aidha, kutokana na mradi huu, jamii pia itanufaika na upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii sambamba na kuimarika kwa shughuli za ulinzi kwa lengo la kuondoa vitendo vya kihalifu katika maeneo yote ya mkoa wa Kusini Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikosi cha Volunteer Zanzibar kimekamilisha mradi huu kwa wakati na kwa ubora wa hali ya juu, ambapo majengo haya yamehusisha nyumba 5 zenye uwezo wa kuishi familia 10 za maafisa kwa wakati mmoja, sambamba na nyumba moja ambayo ataishi mkuu wa kambi na familia yake. Kadhalika pia uwepo wa jengo la ofisi ambalo litakuwa na ofisi ya mkuu wa kambi na msaidizi wake, ofisi ya fedha, bohari, ofisi ya utambuzi pamoja na ukumbi wa mikutano ya ndani. Kiujumla, ofisi ina uwezo wa kuhudumia maafisa na wapiganaji 30 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kukupongeza tena wewe binafsi kwa kukubali kwako kuhudhuria katika uzinduzi huu. Ulikuwa una uwezo mheshimiwa wa kusema nibadilisheni mradi, nipangie mradi mwingine, lakini kutokana na kuipenda kwako wizara hii umeamua kwa makusudi mheshimiwa kuja kuzindua mwenyewe mradi huu.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi cha Volunteer Zanzibar KVZ Kanali Saidi Ali Juma Shamhuna ameeleza kuwa majengo hayo yamejengwa katika kambi mbalimbali nchini ikiwemo Muyuni, Kikungwi, Mwanyanya na Mto wa Maji kwa lengo la kuwawekea mazingira mazuri wapiganaji hao pamoja na kuwawekea wananchi katika hali ya usalama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa dhati kabisa naomba kutumia nafasi hii kumpongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutambua na kuthamini kazi za maafisa na wapiganaji wa idara maalum za SMZ na kuridhia kuidhinishwa fedha za kutosha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi mbalimbali waliojumuika nasi katika siku hii ya leo kwa lengo la ufunguzi wa majengo haya ya mradi wa maendeleo katika kambi hii ya Muyuni. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisiwe mchoyo wa fadhila, napenda pia kuchukua fursa hii kumpongeza ndugu Ahmada Yahya Abdulwakil ambaye ndiye mdhamini wa kikosi cha Volunteer Zanzibar na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Shatimba, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Kwahani. Mzabuni huyu alihusika moja kwa moja katika kazi za kusambaza vifaa vya ujenzi hadi kukamilika kwa mradi huu, na tulikuwa naye bega kwa bega katika kutekeleza kazi za ujenzi kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu. Hakusita kufanya matumizi ya ziada ambayo hayakuonekana kwenye makisio ya matumizi, yani BOQ, bila kujali malipo yoyote kutoka kikosini, kutokana na uzalendo mkubwa aliokuwa nao na imani kwa nchi yake. Hivyo kikosi hakitosita kumpendekeza kwa kazi nyingine zitakazofuata kutokana na imani kubwa aliyojenga ya kiutendaji baina yake na kikosi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikosi cha Volunteer Zanzibar kinatekeleza programu kuu mbili na programu ndogo moja ambazo ni programu ya ulinzi wa nchi raia na mali zao, na programu ya utawala na uendeshaji wa kikosi sambamba na programu ndogo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa utekelezaji wa programu ndogo ya miradi ya maendeleo, kikosi kimefanikiwa kujenga nyumba za maafisa za familia zao, yaani kota, ofisi, nyumba za wakuu wa kambi na mahanga ya kulala askari katika kambi zake za Muyuni, Kikungwi, Mtoa Maji na Mwanyanya kwa upande wa Unguja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa makusudi mazima kikosi kilipanga kujenga majengo haya kwa dhamira ya kuboresha mazingira bora ya kufanya kazi kwa maafisa na wapiganaji wa kikosi, ambapo kukamilika kwa majengo haya kutasaidia kuongeza ufanisi wa kiutendaji kwa shughuli za ulinzi kwa maafisa na wapiganaji wetu kwa lengo la kufanikisha azma ya serikali ya kutokomeza kabisa vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa majengo haya kunapisha mwendelezo wa ujenzi wa mradi huu kwenye maeneo ya kambi zilizobaki kama vile kambi ya Kiashange, Pangatupu na Kisakasaka kwa upande wa Unguja, na kwa upande wa Pemba ni Micheweni na Pujini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ukosefu wa vyanzo vya mapato ya ndani na kwa kuwa kambi hii ina eneo kubwa la kutosha, kikosi kimepanga kuanzisha uzalishaji mali katika kambi hii ya Muyuni kama vile ujenzi wa kituo cha mafuta na kuanzisha shamba la ufugaji kuku wa nyama na mayai. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika ujenzi wetu wa sheli hiyo itajengwa ndani ya kambi barabarani hapo. Wakati unakuja kambini, ukipinda tu pale mkono wa kulia kuna sehemu tayari tumeshaanza kufanya maandalizi ya kufika, na utaratibu wa ujenzi huu wa sheli, kila kitu kimeshakamilika, tumeshapewa kibali na mamlaka husika. Hatua iliyofikia mpaka sasa hivi ni kuitangaza kwenye e-procurement ambayo tayari wazabuni wameshaanza kuomba, na itapokuwa tayari tutaingia mkataba na mzabuni ili mwanasheria mkuu wa serikali alipopitisha mkataba huo katika vipengele vilivyokubalika, tayari fedha tayari zimeshapangwa serikalini zipo. Kwa hivyo just kuomba hela na kuanza ujenzi huo, na tunategemea kujenga sheli ya mfano ambayo itakuwa kubwa, ambayo itakuwa ina kila kitu kama ilivyo ile ya jeshi ya Bavuai au zaidi ya ile. Lakini vile vile mradi wa kuku, kutakuwa na utengenezaji wa mbolea, madawa ya mifugo, chakula cha kuku pamoja na utotoleshaji wa vifaranga vya kuku wa nyama na mayai ili kuweza kujipatia kipato na kupunguza utegemezi kutoka serikali kuu, lakini pia kuweza kuchangia katika mfuko wa hazina. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutekeleza mradi huu kiujumla, kikosi kimekabiliwa na changamoto mbalimbali katika maeneo yake ya ujenzi kama ifuatavyo. Kwanza, migogoro ya mipaka baina ya kikosi na raia kutokana na ukosefu wa hati miliki ya maeneo yetu. Ijapokuwa mheshimiwa, kupitia usimamizi wa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais pamoja na katibu wake na naibu katibu wake, hili swala tayari linategemea wakati wote linapata ufumbuzi, kwa sababu kambi zote zimeshapimwa na tumeshalipa, lakini bado wizara husika haijatupatia hati miliki ya hizo kambi. Lakini kupita kwa Mheshimiwa Waziri, yeye alikuwa tayari ameshafuatilia. Vile vile ni ubovu wa miundombinu ya barabara zinazoingia makambini kwa baadhi ya maeneo, uchakavu na uhaba wa vitendea kazi, magari ya kusafirisha maafisa na wapiganaji wetu, pamoja na vifaa vinavyohusiana na ujenzi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho naomba nichukue fursa hii kukupongeza tena wewe Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote waalikwa waliohudhuria katika sherehe yetu hii adhimu, kwa kuwataka kuendelea kushirikiana na sisi katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya ujenzi wa taifa.
Wapi viongozi wetu waje hapa tusherehekee nao. Aje bana mawaziri waje hapa uwanjani, manaibu mawaziri waje hapa uwanjani, na wananchi pamoja tufurahike jamani, sherehe zetu zipange tuendelee usoni, nasi kwa pamoja kama vigelegele pigeni, ati waje hapa, haya waje hapa, haya waje hapa, haya.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.